Mtazamaji, na sasa ni wakati wa mapitio ya magazeti ya siku ya leo, na hapa nina magazeti Nipashe, Mwanga wa Jamii, Mtanzania, Fikra ya Kinifu, Tanzania Daima, Sauti ya Watu, Habari Leo, Gwiji la Habari Tanzania, Championi pamoja na gazeti la Dimba. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo, sakata la korosho, Kabudi gavana wakaliwa kooni, kambi ya upinzani yataka wajiuzulu kwa kuisababishia serikali hasara ya mabilioni, kisa. Habari kamili inapatikana katika ukurasa wa pili. CAG Asada aweka msimamo mzito, habari ni katika ukurasa wa ndani. Bilioni 200 za mwagwa kumaliza kero mafuriko mto Msimbazi, habari ni katika ukurasa wa ndani. Dr. Bashiru awatemea cheche tena wanasiasa, habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho umeandika Yanga yarudi ilipodumu, Shishimbi yaishusha Simba kileleni, Ruvu Shooting ikikimbiza mchaka mchaka. Huku habari kama inapatikana katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Nipashe. Aussems asema hesabu sasa kwa Mtibwa. Guardiola asema sijafikiria kuondoka Man City. Na katika habari picha hapo ni beki wa Azam FC Agrey Morris akimdhibiti mshambuliaji wa Simba Emmanuel Okwi katika mechi ya Ligi Kuu Bara iliyopigwa uwanja wa Uhuru juzi na kumalizika kwa sare tasa. Gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni ukatili wa ngono kwa watoto watikisa, ubakaji, ulawiti vyaongoza, ndugu watoto wenyewe kwa wenyewe shuleni watajwa kuchochea. Habari ni katika ukurasa wa 4, ambapo matukio ya ukatili wa watoto mwaka 2017 yalikuwa ni 4728, mwaka 2018 imekuwa ni 6376. Ubakaji wa watoto miezi 6 ya mwanzo 2017 yaliongezeka kutoka 759 hadi 2365 ya miezi 6 ya mwanzo mwaka 2018. Na haki ya kuishi imeimarika, mauaji imani za kishirikina yamepungua kutoka 307 Juni mwaka 2017 hadi 106 Juni 2018. Serikali kutoa kipaumbele kwa sekta binafsi, habari ni katika ukurasa wa ndani. Gazeti Mtanzania kusitishwa kuanzia Jumatatu, habari ni katika ukurasa wa 3. Ukurasa wa mwisho umeandika Yanga yarudi kileleni, Aussems asema tutacheza kufa kupona michezo miwili iliyobaki, Lupita atikisa mitandaoni, habari ni katika ukurasa wa ndani. Na katika habari picha hapo ni mshambuliaji wa Yanga Heritier Makambo kushoto akipiga mpira huku akizongwa na kipa wa Ruvu Shooting Abdalla Rashid katika mchezo wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara uliochezwa katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam siku ya jana. Tanzania Daima, sauti ya watu, habari kuu ni Ndugai aleta mpasuko mpya CCM serikalini, habari ni katika ukurasa wa ndani. Membe aibua mazito sakata la urais. Mchomelea vyuma asimulia maandamano ya Chadema. Serikali Total kutafiti mafuta Tanzania. Kesi ya Halima Mdee kusikilizwa mfululizo, na Rais wangu uongozi wetu na hatima ya nchi yetu. Hiyo ni makala maalum. Na katika ukurasa wa nyuma habari kuu ni wamerejea kwa muda, Simba Sports Club hakuna pressure, tuzo za Mo Simba Mei 30, na Man City kufungiwa ligi ya mabingwa, hilo ni swali. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni waliofaulu wote waenda kidato cha kwanza. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Katika habari picha hapo ni mkurugenzi mkuu wa hospitali ya taifa ya Muhimbili Profesa Lawrence Museru akipokea cheti kama ishara ya kukabidhiwa vifaa tiba vya kutibu saratani ya macho kutoka kwa rais wa Rotary Club Oyster Bay ya Dar es Salaam Vikash Shah kwenye hafla iliyofanyika jijini jana. Na kutoka kushoto ni kaimu mkurugenzi wa mradi wa Rotary Club Kirubakaran Ramakrishnan, kaimu mkurugenzi wa huduma za upasuaji wa Muhimbili Dr. Barwan Sufian na Dr. Anna Sanjiwa wa hospitali Muhimbili. Viwanda vidogo vya wapatia ajira wa Tanzania milioni 18. Habari ni katika ukurasa wa ndani.
Majaliwa awatumbua vigogo 7 wa tume ya umwagiliaji na shahidi asema nilimuona Mbowe akihamasisha maandamano. Hakuna mgomo wa mabasi ya mikoani leo, yasema Sumatra. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho umeandika Yanga yarejea nafasi yake, Man City hatihati kufungiwa Ulaya, Aussems ahamishia hasira kwa Mtibwa, tulipanga kuoana na Ruge asema Nandi, na mtoto wa Arakeli afukuzwa chuoni. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Habari Leo. Champion imeandika habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni huku akikabidhiwa Mei 18 bilioni 1.5 inasajili hawa Yanga. Msola atamba kusajili yoyote anayemtaka Mwinyi Zahera. Habari ni katika ukurasa wa ndani ambapo kuna picha tofauti ambayo inasema Abuya milioni 50, Mwenda milioni 50, Tuyisenge milioni 460, Faruk milioni 80 na Mutuma ni milioni 90. Okwi azipiga hesabu kali pointi 15 Simba. Yanga itabaki kileleni au mnabisha? Habari ni katika ukurasa wa ndani. Kiungo Mgana mguu mmoja Yanga akiwa mlangoni, Kakolanya au Mbaradhi Yanga. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Championi. Na ukurasa wa mwisho ameandika hatari vita ya kiatu ilikuwa. Habari kamili ni katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Champion. Lakini pia Man City yatenga bilioni 500 za usajili. Habari ni katika ukurasa wa mwisho pia wa gazeti la Championi. Gazeti la Dimba, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni Yanga kama kawa kileleni, yaichapa Ruvu Shooting bao 1-0, yaishusha Simba. Zahera asajili 8 wa kimataifa, safari ya Chirwa Simba yaitikisa Azam, Kagere ataka rekodi ya Tambwe. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Aliyeua Simba Yanga awadili, Kakolanya rasmi atua Msimbazi, Guardiola kushusha silaha hatari Man City, na akutana na bilionea Mo aahidi makubwa. Mashabiki Arsenal, huyu Zidane amerogwa au? Hilo ni swali. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Na ukurasa wa mwisho umeandika hadi mtubu, Guardiola kushusha silaha hatari Man City. Habari ni katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Dimba. Mtazamaji, nilikuwa na magazeti Nipashe, Mwanga wa Jamii, Mtanzania, Fikra Kinifu, Tanzania Daima, Habari Leo, Championi pamoja na gazeti la Dimba. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni mada ya siku ya leo. Asante na endelea kuwa nasi.